Iringa ambapo wananchi wa kata ya Igombavanu iliyopo wilaya Mufindi mkoani Iringa wameomba serikali kuwajengea daraja la Ulema wanalotumia kwa ajili ya usafiri wa abiria na kuvusha mazao hadi sokoni mjini Mafinga.
Wakizungumza na TBC wamesema daraja hilo linalounganisha wananchi wa kata ya Igombavanu na Bulayinga wamekuwa kikwazo cha maendeleo cha wananchi wa pande hizo na kuhatarisha maisha yao wakati wa mvua. Taarifa zaidi tuungane na Irene Mwakalinga.
Wananchi hao wametoa kilio hicho huku kampeni za chaguzi ndogo za udiwani zikiwa zimeanza kwa kata mbili za wilaya ya Mufindi na kuwataka wagombea wao wa udiwani kushughulika na kero za wananchi wanaowachagua.
Changamoto iliyopo kwanza, kuna ujenzi wa daraja ambalo yaidi wakati wa nyuma ambao hawakutekeleza la Ulema. Ukivuka ng'ambo kule, basi ile daraja limevuka kule ng'ambo, jambo hilo halikukamilika.
Hilo daraja la Ulema alishaahidi kawafanyisha wananchi kazi huko Ulema huko kazi.
Akizungumza wakati wa uzinduzi wa kampeni katika kata ya Igombavanu, kaimu katibu wa Chama cha Mapinduzi wa mkoa wa Iringa Dodo Sambu amewataka wananchi kuchagua viongozi watakaomsaidia rais kutekeleza ilani ya CCM kwa uadilifu, huku mgombea udiwani Rashidi Mkuvasa akiahidi kutowaangusha wananchi wake.
Tumeahidi kila kitu kutokea ilani ya Chama cha Mapinduzi. Tunaona kabisa kwamba ilani ya Chama cha Mapinduzi haitaweza kutekelezwa kama hakuna viongozi wenye busara, waliotulia na makini katika utendaji wao wa kazi. Tunaona wapinzani kabla ya kuanza kuikosoa serikali iliyoko madarakani, ni vyema wakafanya kazi ya kufanya utafiti. Unichague uwezo wa kushirikiana na wenzangu kata hii. Mimi nimefanya kazi za serikali miaka 35, sio kiraka uchaguzi, sio kiraka kwa uongozi ndani ya chama, ndani ya serikali, ndani ya vitongoji, kwenye ubalozi na kwa mke wangu.
Viongozi mbalimbali wa CCM wakiwemo wabunge wa Mufindi wamesema chama kitaendelea kuisimamia serikali kuhakikisha inafikisha huduma muhimu kwa wananchi.
Cha kwanza, daraja la Ulema linalounganisha Igombavanu na Bulayinga lijengwe mara moja, na madiwani wote wako hapo wanaopitisha.
Kata ya Igombavanu inafanya uchaguzi mdogo baada ya aliyekuwa diwani wa kata hiyo kufariki dunia mapema mwaka jana. Irene Mwakalinga, TBC, Iringa.